Okay, kuna swali hapa kama nilivyo display linauliza kwamba huyu binti anasema amechoka na mahusiano, ame lose control kwa wanaume, wanaume wanamcontrol sana na amekufa ganzi kuhusu swala la mapenzi. Jinsi naweza kumsaidia wanawake wengi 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 sana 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 ambao hawajitambui na hawajui thamani yao. Ku lose control kwa mwanamume ni kitu rahisi sana, kwa sababu wewe mwanamke umeenda kwa hisia, hujajua thamani yako, hujajua wewe ni nani, hujajua how to go about. Umekimbilia mapenzi labda kwa sababu marafiki wamekushawishi, majirani wamekushawishi, umeangalia kwenye ma TV huku, ma soap opera, ma Telemundo, matamthilia, manini nini, yamekufanya yamekushawishi ukaamua kuingia kwenye mapenzi bila kujua step za kuchukua kabla hujaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, mahusiano yoyote na mtu yoyote. Wewe ni mwanamke, sisi wote tumeumbwa ni wanawake. Sisi Beyonce akaimba nani, women they run the world, sisi tuna control dunia. I don't know how alimaanisha, I don't know, but sisi wanawake tuna nguvu sana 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 sana, na sijajua kwa nini umegive control yako kwa wanaume kukutesa namna hii. Unachotakiwa wewe na msikilizaji yoyote, kwanza lazima ujitambue, ujue thamani yako. Ukishajua thamani yako, ukishajitambua wewe ni nani na una vitu gani kwako wewe kama mwanamke, then unaweza ukarudi ukawa mtu wa kawaida, ukawa mtu mzuri, ukawa mtu mzuri tena mzuri na mzuri tena, na wanaume wasikuchezee tena, usiwape control wao. Sasa ndo wakaanza kukufukuzia wao, sasa wakaanza kukukimbilia wao, sasa ukachukua control yao na yani wewe unaweza ukacheza na wanaume, lakini sio the other way round, mpaka una give up, mpaka unakufa ganzi. Hayo sio mapenzi ya Mungu, hayo ni mapenzi yako wewe, kwa sababu ulivamia sehemu ambayo hukujua, uliingia kucheza mpira ambao hukujua wachezaji wenzako wanafungaje. Kwa hiyo mwanamume amekuteka advantage kwa sababu ulikuwa hujijui. Mwanamume siku zote akijua wewe hujielewi, hujijui, hujithamini, hujui wewe ni nani, lazima atakuchezea, lazima atakudrag, atakuumiza, utachanganyikiwa, utachukia kila mtu, utachukia kila mwanamume. Wanaume tutaona wabaya, wanaume tutawaita mbwa, wanaume tutaita sijui nguruwe, utaita majina yote, but hiyo ni kwa sababu wewe hujajua thamani yako, wewe hujajua wewe ni nani, wewe hujajua uende vipi. So darasa hili la feminine litamsaidia huyu aliyeuliza swali pamoja na wengine kujifunza how to be a feminine woman. Usikubali mwanamume akakucontrol hata siku moja, usikubali kabisa kabisa kabisa. Wewe ni wa thamani, wewe ni kila kitu. Karibu sana ujifunze pamoja nasi. Namba yangu ya simu ni hii hapa, nimeiweka chini ya WhatsApp. Wasiliana na mimi WhatsApp, tuongee, tufahamiane ni jinsi ya kusaidia. Huyu nitamsaidia na atasimama na atakuwa mtu mzuri na atakuwa mdada mzuri, atakuwa binti mzuri, hata depend na mwanamume tena, but ata turn heads. Yaani atakuwa kama celebrity, kila akipita wanaume wanamwangalia, kila wanaume wanamkimbilia, wanaume yani hivyo vile ambavyo Mungu amedesign wanaume wawe kwa wanawake na sio vinginevyo. Subscribe, like na kushare kwa wengine.